Sisi ni miongoni mwa taasisi ambazo unazithamini kwa sababu ndani ya kipindi cha miezi miwili toka uteuliwe tumepata fursa ya kutembelewa na wewe mara mbili. Nafahamu ndugu mgeni rasmi kwamba una ratiba ndefu na majukumu mengi, lakini umekubali kuja hapa kuungana nasi siku ya leo. Tunajisikia vizuri kwamba umeungana nasi. Ndugu mgeni rasmi, EWURA kama taasisi yako umeikasimisha madaraka mengi na majukumu mengi ya kufanya. Moja ya jukumu ambalo hii taasisi umeikabidhi ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma za nishati na maji katika hali ya uhakika, ya kutosha, endelevu na kwa gharama ambazo wananchi hawa ambao tunawahudumia wanaweza kuzimudu. Mheshimiwa mgeni rasmi, EWURA imeendelea kutekeleza majukumu haya, na kama kuna mafanikio yoyote ambayo EWURA imeyapata, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na uwepo wa baraza hili la wafanyakazi zuri ambalo tunashirikiana nalo katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe wa baraza hili ndio kichocheo kikubwa cha kutekeleza majukumu yetu. Kutokana na mashauriano ambayo tunafanya mara kwa mara, wamekuwa wanatupa maoni ambayo yanatusaidia kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wajumbe wa hili baraza la wafanyakazi. Wameendelea kuimarisha ushirikiano na management pamoja na wafanyakazi wote ili kutekeleza majukumu haya. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara ya kwanza EWURA ilizindua baraza lake mwezi Februari mwaka 2021. Toka wakati huo, mgeni rasmi, tumeendelea kupata ushirikiano kama management kwa kushirikiana katika mambo mbalimbali. Kila mwaka tunavyoandaa budget yetu ya mwaka, wamekuwa wanatupa maoni, ushauri ili kuboresha bajeti zetu na hatimaye tuweze kutekeleza majukumu yetu inavyotakiwa. Na pia kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kila mwishoni mwa mwaka management imewajibika kuwasilisha taarifa ya utekelezaji kwenye baraza la wafanyakazi, ambapo tumepata ushauri pale ambapo tulikuwa tumepungua na pia pale ambapo tumefanya vizuri wamekuwa wakitupongeza ili tuendelee kufanya kazi bora zaidi. Ndugu mgeni rasmi, katika kusanyiko la leo na kesho, baraza hili litakuwa na kazi pia kupitia taarifa ambazo zimeandaliwa ambazo zinaeleza utekelezaji wa kazi zetu katika mwaka uliopita. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyowasilisha ombi kwenye ofisi yako kwamba baraza ambalo lilikuwepo limefikia ukomo na Baada ya michakato kukamilika, baraza jipya linatakiwa kuundwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Ndugu mgeni rasmi, ni kutokana na hali hiyo ambapo nawasilisha mbele zako ombi ya kwamba tunaomba utuzindulie baraza letu la pili la wafanyakazi kwa mujibu wa taratibu ambazo tumejiwekea.